Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Hujurat madaniya wa ayatuha 18. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Hujurat ambayo imeteremshwa Madina ikiwa na aya 18. Suratul Hujurat vile vile ni sura ya 49 katika mpangilio wa msahafu. Kama ilivyo kawaida ya sura ambazo zimeteremshwa Madina, mara nyingi huzungumzia upande wa ahkamu wa sharia, lakini sura hii imebeba maana ya tarbia, malezi wa ususu almadaniyati alfadila, na misingi ya ubora katika familia. Hata samaha baadhi almufassirin suratul akhlaqi wal adab. Baadhi ya mufassirin sura hii pamoja kwamba ni Suratul Hujurat wameita suratul akhlaqi wal adab, sura ya tabia njema na adabu njema. Imeanza sura hii kuzungumzia adabu ambayo Allah tabaraka wa taala amewafunza adabu hiyo Waislamu katika upande wa sheria za Allah na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba haipendezi kwa wao kumaliza jambo, kuonyesha rai, kuhukumu hukumu yoyote Mtume akiwepo bila ya kutaka ushauri. Wayastamsikuna birishadatihi alhakima, na wao Waislamu wakatakiwa washikamane na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja mwanzoni mwa sura hii, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Vile vile sura ikazungumzia adabu nyingine, nayo ni kuzamisha sauti pale wanapozungumza Waislamu Mtume akiwepo, ta'dhiman liqadarihi sharif, kwa ajili ya kutukuza heshima yake tukufu, wa ihtirama limaqamihi sami, vile vile kutukuza nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye si kama watu wengine, yeye ni mtume wa Allah. Kwa hiyo ni wajibu kwa Waislamu kuwa na adabu wanapokuwa pamoja na mtume katika mazungumzo, wakimheshimu, kumtukuza. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii. Wa min al-adab al-khas ila al-adab al-'am, miongoni mwa adabu maalum sura hii inazungumzia misingi ya jamii. Sura inawaamrisha Waislamu Biadami samaa bil ishaat, kutosikiliza umbea na uzushi. Na ikawataka sura hii Waislamu kuthibitisha habari zinapowajia, hasa hasa habari zile zinapotoka kwa mtu ambaye si mwadilifu, ni mtu ambaye hana dini ya sawasawa, kwa sababu fakam min kalimatin naqalaha fajirun fasiqun sababat karithatan min alkawarith, ni maneno mangapi ambayo watu waovu wameyanukuu na kuyasambaza yakasababisha majanga makubwa. Maneno mengi sana yamesababisha hayo. Kwa hiyo sura imetahadharisha Waislamu kutopokea ishaati, uzushi, bali habari zinapowajia waziangalie kwa undani. Lakini sura Al-Hujurat vile vile inawalingania Waislamu wawe ni wenye kufanya sulhu katika wale wanapokuwa na ugomvi. Sura inasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Lakini sura vile vile imetahadharisha udhereu, kusengenya, kama ambavyo imekataza sura hii kupeleleza na kudhania watu dhana mbaya, kama ambavyo imelingania sura hii katika tabia njema, alfadhail ijtimaiya, mambo bora katika jamii. Na tutaona namna sura hii ilivyotahadharisha usengenyaji na makatazo yake yalivyokuja kwa njia ya ajabu, mpaka imefananishwa sura ya mtu ambaye anakaa kwa ajili ya kumteta ndugu yake, imefananishwa na sura au picha ya mtu ambaye amekaa pembezoni mwa ndugu yake aliyokufa akawa anamla nyama yake. Ni picha au ta'birun rai ajib, ni maelezo yaliyopigia mfano wa maajabu kabisa kwamba msengenyaji achukulie vile anavyomsengenya ndugu yake ni kama amekaa wakati ndugu yake amekufa, yeye akawa anamega nyama zake anakula, kuonyesha kwamba suala la kusengenya ni jambo baya ambalo halimnufaishi mwenye kusengenya. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Mwisho sura hii inazungumzia habari za Waarabu wale wa majangwani, mabedui ambao walidhani imani zao ni kamilifu kwa kusema tu kwa ulimi. Walidhani kwamba imani ni kusema, unaposema maneno basi imani yako kamilifu. Wajau yamununa ala rasuli imanahum, wakawa wanamsimulia mtume kwa imani zao. Fatabayyana haqiqatul iman, lakini sura hii ikabainisha maana halisi ya imani na Uislamu. Allah anasema yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimulia wewe kwa kule kusilimu kwao, hali ya kuwa Allah ndiye aliongoza katika imani, wala si imani zao kwamba ni kamilifu. Lakini vile vile sura hii mwisho ikawataka watu washikamane na mafunzo ya Allah, wamwamini Allah na mtume wake, wapigane jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah, kwa sababu huko ndio uumini wa kweli. Sura hii inaitwa Suratul Hujurat Ridwanullahi alayhinna. Hujurati hizi ni zile nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo walikuwa wakiishi wake zake, kama ambavyo tutakuelezea namna mabedui walivyokuwa wakimuita Mtume kwa sauti kubwa. Nyumba za Mtume zilikuwa zimeshikamana na ukuta wa msikiti, ilikuwa imetenganishwa na ukuta. Ukuta wa msikiti ndio ukuta wa nyumba za Mtume kwa upande huo, wake zake walikuwa wakaruka. Na hujurat ni jamu ya hujra. Hujra Waarabu wanazungumzia kama chumba, ghurfa, wanasema ghurfa au hujra, chumba kimoja. Na nyumba za Mtume zilikuwa katika sampuli hizo, kila mke ana chumba chake kama shule vile, kama vile shule zilivyo, chumba cha mke fulani, chumba hiki, chumba hiki. Na Allah tabaraka wa taala akazitamkia hivyo hivyo kwamba hujurat, vyumba vingi, lakini kusudio zile nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa na majumba haya ambayo sisi leo teknolojia imetuteka twashindana katika kujenga. Laqad kana fi dhilli al-araki kifaya liman kana ya'tarihi fihi rahim. Mmoja alisema katika watu wa zuhudi kwamba yatosha kupata sehemu ya kujihifadhi kivuli, kujihifadhi na jua, mvua, ikiwa unatarajia akhera. Kwa hiyo tuangalie na akhera zetu pia tujenga nini huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasula, msimtangulie au msitangulize mbele ya Allah na mtume wake, msitangulize kitu chochote. Tuqaddimu ni fi'li mutaaddi, inatokana na qaddama yuqaddimu, mazidi ala harfi wahid. Qaddama mazid bitadhif. Athulathi mujarrad ni qadima. Qadima an-nabii sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila al-Madina, amekuja mtume kutoka Maka kwenda Madina. Qadima ambayo ni fi'lu lazim, na watu wa sarfu wanasema fi'lu lazim huwa ma la yahtaju ila maf'ul bihi, ni ile ambayo haihitaji maf'ul bihi. Na lazim yoyote ikifanywa ziada, ikiongezwa herufi, basi hata maana yake nayo inabadilika. Qadima ni lazim, qaddama inabadilika kutoka kwenye lazim inakwenda kwenye mutaaddi, inahitaji sasa maf'ul bihi. Wanasema ziyadatul harfi ziyadatun fil maana, herufi inapozidi kwenye fiili hata maana inabadilika. Qadima ni kuja kutoka sehemu, qaddama ni kutanguliza kitu, maana yake tayari inahitaji maf'ul bihi. Lakini hapa pamoja na fiili ni mutaaddi, inahitaji maf'ul bihi, lakini hakutajwa maf'ul wake. Tumeelewana eh? Ingelikuwa si Qur'ani tungelisema labda ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu amran baina yadi llah au la tuqaddimu shay'an baina yadi llah, tungesema hivyo. Lakini kwa kuwa ni Qur'ani inabakia vile vile, kwa sababu hudhifa al-maf'ul bihi liifadati shumul, imeondolewa maf'ul bihi ili ifidishe kitu chochote, iwe ni kauli, iwe ni kitendo, iwe ni jambo la aina yoyote, msilitangulize mbele ya Mtume sallallahu alaihi Na mtume kusema chochote unachokifanya kiwe kimetanguliwa na mtume kufanya, ndio maana yake. Maswahaba walikatazwa, lakini kukatazwa maswahaba ni hata kwa sisi pia kutomtangulia mtume kwenye jambo lolote. Hivyo utakoseme kuna kheri ambayo wewe waijua mtume hakuijua. Yaani mtume pamoja na kupewa wahi yeye na Allah tabaraka wa taala, kuna jambo yeye alighafilika nalo, wewe wajamkumbusha wakati kashaondoka kwamba hapa hakufanya hivi, lakini alikuwa anatakiwa afanye hivi, kheri hizi ameziacha. Hilo ni kosa. Kwa hiyo Allah anakataza la nahia wa nahyu yufidu at-tahrim. La tuqaddimu, msimtangulie au msitangulize baina yaday Allahi wa rasuli, mbele ya Allah na mtume wake, msitangulize chochote. Ukisema, ukifanya, ukieleza, kama Allah hajakieleza wala mtume hajakifanya na kukiamrisha. Wattaqullah, nakuja msisitizo, mwogopeni Allah kwenye jambo hilo. Maana yake msilichukulia upuuzi jambo hilo, mwogopeni Allah nyinyi, mkaleta mambo ambayo dini haiyazungumzi, Allah kuyazungumza wala mtume hakuyafundisha. Wattaqullah, mwogopeni Allah. Inna Allaha samiun alim, hakika ya Allah ni mwingi wa kusikia na mwingi wa ilmu na kujua. Mnayoyafanya, mnayoyasema, Allah anayasikia. Kwa hiyo mwogopeni sana Allah tabaraka wa taala. Ametanguliza tahadhari, ametanguliza tahdid, wattaqullah. Yani ukiangalia uslubu wa siyaki ya haya maneno yote yamekuja kwa tahdid. Inna Allaha samiun, Allah hakika Allah ni mwenye kusikia. Maana yake muogope Allah kwa sababu mnayoyasema anayasikia, mnayoyatenda anayajua, aghafiliki. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Tumwogopeni Allah katika jambo hili. Ya ayyuhalladhina amanu, ay ya ayyuhal mu'minuna, ya man ittasaftum bil iman wa saddaqtum bi kitabillah, enyi mliosifika na imani, enyi mliokisadikisha kitabu cha Allah, la tuqaddimu amran au fi'lan baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize jambo lolote wala kitendo chochote mbele ya Allah na mtume wake. Wa hudhifa al-maf'ulu litamim kama qulna, imeondolewa mafuulu ili ienee kwa kila kitu, msikitangulize kabla ya mafundisho ya mtume na Allah tabaraka wa taala. Wattaqullaha ay wattaqullaha fima amarakum bihi, mcheni Allah katika yale aliyoamrisheni. Inna Allaha samiun liaqwalikum, Allah anazisikia kauli zenu. Alimun biniyatikum wa ahwalikum, ni mjuzi wa kuzijua nia zenu na hali zenu. Na imekuja kwa idharu ismi aljalala litarbiyati almahaba warrawa. Wattaqullaha inna Allah, na hakuna tikrari hapa. Tikrari yoyote unaiona kwenye Qur'ani na faida yake. Hakuna tikrari kwenye Qur'ani ambayo haina faida. Wattaqullaha inna Allah, ingelikuwa ni maneno ya kawaida isingekuja tena lafzi jalala, ingekuja wattaqullaha innahu huwas samiul alim, lakini imeletwa tena jina la Allah ili kuonyesha vitisho kwa wale ambao wana kawaida ya kuzungumza katika dini ambayo mtume hakuyafundisha au kufanya katika dini ambayo hayako katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana imekuja lafzi jalala mara mbili, ni tarbiyatu mahaba fi nufusi almu'minin, ili wenye imani watishike.
Wasijaribu kufanya jambo hili, jambo zito sana kuzusha katika dini. Kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alighafilika na baadhi ya mambo, ikawa sisi ni fundi wa kutafuta kheri eti ambazo hazikufundishwa na Mtume tukaziingiza kwenye dini. Allah anasema wattaqullah inna Allah, thibitisha kutoka, inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum. Adabu nyingine hiyo wanafundishwa Waislamu, enyi ambao mmeamini, la tarfa'u aswatakum, msiziinue sauti zenu, fawqa sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tajharu lahu bilqawli, wala msimdhihirishie yeye kwa kauli. Wakasema baadhi ya mufasirina, kumdhihirishia yeye kule kumkata, kumwita ya Muhammad, ya Muhammad, kama walivyokuwa wakifanya mabedui. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tarfa'u aswatakum, msiziinue sauti zenu, fawqa sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha kallamtum rasulallah, maana yake mnapomzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahfadhu aswatakum, zizalisheni sauti zenu, wala tarfa'uha ala sauti nabii, msiziweke juu zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika moja ya adabu ambazo Allah tabaraka wa taala amewafunza Waislamu. Baadhi ulama istabatu min hadhihi alaya, kwamba hata haya yaliyoelezwa hapa ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, maswahaba wanapozungumza naye sauti zao ziwe chini, Mtume yake iwe juu. Lakini wanazuoni wamefanya istinbati baadhi yao, wanasema hata yanapofundishwa maneno yake, mfano wana darasa la hadithi, basi wanafunzi wawe wanachunga sauti zao. Wakaenda mbali kwamba hata mwalimu wako anapokuwa anakufundisha au kuna mwalimu wako, basi haitakiwi wewe uwe sauti yako zaidi ya mwalimu wako. Umeelewana? Kwa sababu mtume ni warathatul anbiya, au wanazuoni ni mawarithi wa mitume. Alulama warathatul anbiya. Kwa hiyo wanazuoni nao pia wana haki ya kuheshimiwa, kwa sababu mtume haheshimiwi kama Muhammad. Mtume anaheshimiwa kwa ile dhamana aliyoibeba mabegani mwake kama mtume. Anaheshimiwa kwa ile ilmu ya Allah tabaraka wa taala aliyoibeba. Na wanawazuoni nao hawaheshimiwi kama ni watu wa kawaida, kwa sababu wamebeba ilmu ya Allah na wao hawafikii daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alulama warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa mitume, na wao hawakurithi mali kwa mitume, hawakurithi mali, wamerithi nini? Wamerithi ilmu. Ile ilmu na utume ambayo imemfanya Allah tabaraka wa taala amheshimishe mtume wake kwa Waislamu, na ilmu ambayo wamerithi wanazuoni nao pia wanatakiwa waheshimiwe. Min asafi shadid, wanazuoni hasa katika kipindi hiki hawana heshima kwenye jamii, sio Wanazuoni wa madarasa za sunna hawana adabu kabisa, hawana. Anakufundisha herufi katika dini, mpaka bwana mmoja alifanya mubalagha akasema, al-ustadhu abu ruhi wa sullamu najati, mwalimu wangu ndiyo baba wa roho yangu na ndiyo ngazi ya mafanikio yangu, mwalimu wangu, shekhe wangu. Al-ustadhu abu ruhi wa sullamu najati. Una babio alokuzaa, lakini babio awezekawa dili sana na jifremu lako la mwili tu hilo, akuletea mavazi wavaa, kuletea chakula wala, akutolea ada shule wasoma. Lakini ustadhi anadili na roho yako, shekhe anadili na roho yako, akutafutia akhira yako, ana manzila kwako wewe ya kumheshimu. Lakini katika madarasa zetu za sunna na jamii zetu za wanasunna, mashehe hawana heshima, hawaheshimiki. Nyinyi mashahidi, nyinyi mashahidi, tumekosa ile heshima. Shekhe anakutakia wewe kheri, maana anaposimama kwenye mimbari akafanya research ya maneno ya Allah na mtume wake na ulama, akaja kueleza kheri ni hii, shari ni hii, iache. Huyo ni mtu mkubwa sana kwako wewe, ni mtu ambaye anahitaji heshima kubwa. Hatusemi mashehe waheshimiwe mpaka ivuke mipaka uwe na ghuluu, la, lakini tujue nafasi za maulama wetu, wanazuoni wetu, lazima tujue nafasi zao. Kama Allah anawapigia kelele Waislamu wamheshimu mtume kwa sababu ya ilmu, sio kwamba ni Muhammad, kwa sababu ya ilmu na utume aliopewa na Allah tabaraka, ni kitu chenye thamani. Huwa a'lamu billah, a'lamu nnas billah, hakuna ambaye anamjua vizuri Allah kuliko nani? Kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anamjua Allah vizuri, anamcha Allah vizuri, hayupo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha maswahaba wake, kisha wema waliofuata, kisha al-amthal fal-amthal, mpaka zama zetu hizi wanazuoni ndio a'raf billah wa a'lamu billah wa atqa billah minan nas au min al-awam. Wanazuoni ndio wanamjua vizuri Allah na kumwabudu vizuri Allah kuliko watu wengine wote. Al-amthal fal-amthal. Kwa hiyo lazima jamii itambue hilo. Lakini wanazuoni, taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kisha wanazuoni ndio unaona utulivu wa dunia. Wanazuoni watahadharisha watu na mambo mabaya na kuwahimiza watu mambo ya wema, utulivu. Ni wanazuoni ndio wanapiga kelele hizo. Kila Ijumaa lazima kutasema. Kama nafsi haikusikia Ijumaa iliyopita, Ijumaa hii imesikia fulani ameacha lile baya alikuwa amelidhamiria, amelipunguza au ameliacha. Ni kazi ya wanazuoni. Kufa kwa mwanazuoni mmoja ni hasara kubwa kwenye umma. Mwanazuoni mmoja tu ni hasara kubwa kwenye umma, kwa sababu mwanazuoni, chukulia mwanazuoni ambaye ana miaka 50 tu, achilia wale ambao wana miaka 70, 80 huko, wanachuoni ambao ana miaka 50 tu, wewe wafikiri ana mambo gani mangapi anayojua?
Amepoteza umri na muda kwa kipindi gani mpaka amekuwa ni mwanazuoni ambaye watu wanafaidika naye? Maana yake kwenye elimu yake ana experience kubwa ya kuwatahadharisha watu na kuwafundisha watu kheri. Wanazuoni wengi tokea balege zao wamebalege wakiwa wako ndani ya kusoma dini, balege zimewakuta hivyo. Wanazuoni wengi hawakuajiriwa kufanya kazi zaidi ya dini. Wanazuoni wengi yani tokea akuwa yeye anachojua ni qala Allahu qala Rasul na kufundisha watu mpaka kafika miaka 50, 60, 70. Maana yake huyu kama ni mfanyakazi, shirika linafaidika nalo kwa sababu ana experience ya kazi huyu. Kwa hiyo kufa mwanachuoni mmoja ni hasara kwenye umma. Lakini wako wapi hao watu wa umma? Wanachuoni tuona wengine wanafariki na magonjwa yanayotibika, watu wapo kwenye pesa zao. Angalia tu mtu afa, aonekane hivi hivi akalika na maradhi, lakini watu waangalia. Siku akifa ndipo utasikia watu wanaenda na magari kutoa taazia. Saidia nini? Mngemtibu yule, angesaidia umma. Umma unahitaji wanachuoni, lakini watu hawana jitihada kabisa ya kuwarehemu wanachuoni, wakati Allah tabaraka wa taala wale ni mawakala wake kwenye dunia kusimamia kheri katika dunia. Kwa hiyo lazima itambulike hivyo, lazima tutambue hivyo kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata heshima hii na Allah tabaraka wa taala ya kumheshimisha kwa Waislamu kwa sababu ya utume aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la tarfa'u aswatakum imekuja kwa nahi vile vile, msiziinue sauti zenu fauka sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli, ay wala tuballighu hadda aljahri inda mukhatabatihi, sifikie mpaka kumdhihirishia yeye kwa kauli pale mnapozungumza naye. Kajahri ba'dhikum li ba'dhi, kama mnavyodhihirisha baadhi yenu kwa wengine. Ai wala tukhatibuhu bismihi, na wala msimuite kwa jina lake, wa kunyatihi, na kunia yake, kama yukhatibu ba'dukum ba'dha, kama wanavyoitana baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Fataqulu ya Muhammad, ukasema hivyo. Walakin qulu ya nabiy Allah wa ya rasul Allah, lakini mnapomuita muiteni ewe mtume wa Allah, ewe nabii wa Allah, ta'dhiman liqadarihi wa mura'atan liladabi, kwa kuchunga heshima yake na adabu kwake. Aya hii ilishuka kwa baadhi ya watu wa milimani, wale watu wa majangwani, mabedui, ambao wao walikuwa wakimuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, ya Muhammad aqbil ilaina, ya Muhammad kadha wa kadha. Ikaja katazo hilo, ikaja katazo vile vile. Katika heshima ya kuheshimu wanazuoni pia kutowaita na majina yao, fulani Mwite ustadhi fulani, shekhe fulani, ni shekhe huyu, lakini wamuita fulani, wamkata kabisa. Jamani, katika kuchunga adabu za wanazuoni, kuwapa ile nafasi yao. Kwani kumtambulisha kwamba ni ustadhi au ni shekhe kuna kosa gani mpaka ukamkata? Ukucheza naye huyu, ucheze naye huko, huyu yuko kwenye kazi za dawa, ana kitambulisho chake. Mbona ukaenda hospitali uita dokta fulani, dokta, wale ndio mwaheshimu huyo. Basi ukutana na mtu mlicheza pamoja, imekuwa noma kabisa. Sasa sijui atakadhihirisha kwamba mlicheza pamoja au atakadhihirisha nini? Fulani fulani, hebu subiri fulani. Jamani, huyu ni mtu mwingine huyu, eh? Mpe heshima yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amelikataza hili kwa mtume, maswahaba wasimuite kwa jina lake, na Allah alitamka hilo, lakini alilifanya kwa vitendo. Katika Qur'ani yote hakuna sehemu Allah alimuita Muhammad kwa jina lake, ya Muhammad, hakuna. Kwa nidaa hakuna. Katika Qur'ani Muhammad imekuja mara 4 jina lake, lakini hakuna hata sehemu Allah aliyosema ya Muhammad, hakuna. Sehemu zote ambazo zimekuja kwa nidaa imekuja kwa sifa zake na cheo chake. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayuha nabiy lima tuharrim ma ahalla Allahu laka, ya ayuha rasul. Zote zimekuja hivyo, hakuna sehemu imekuja ya Muhammad. Maana yake Allah tabaraka wa taala anawafundisha Waislamu adabu kwa kiongozi wao, lakini anaanza yeye mwenyewe kumheshimisha. Sasa nyinyi mashehe zenu mwawakata tu, alafu atatoka wapi mtu aje mheshimu shehe wako aliyokufundisha kama wamkata fulani fulani fulani? Huyo ametoka Kilimanjaro huko, ametoka Mwanza huko, atakuja kusikia hivi nesa nyingi. Lakini Allah kaanza kusimamia yeye mwenyewe kumheshimisha mtume, ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, hakusema ya Muhammad. Na haya ni mafunzo Allah tabaraka wa taala atufundisha. Maana yake la tanha an amri wa ta'ti bimithlihi fa'arun idha fa'alta adhim. Usikataze jambo alafu wewe ukaleta mfano wake. Abul Aswad Duali anasema la tanha an amri wa ta'ti bimithlihi, usikataze jambo alafu wewe ukalifanya lile ulilokataza, hiyo ni aibu ukifanya. Lile ulilolikataza lisimamie wewe mwenyewe kwanza, ndio litapata nguvu kwa wengine. Na Allah naye amefanya hivyo hivyo, amekataza siku Muhammad kwa jina lake, na yeye mwenyewe hakumuita kwenye Qur'ani yote. Tunafundishwa hivyo majumbani mwetu, yale tunafundisha ndio tuyafanye, yale tunayokataza majumbani mwetu pia tuyaache, tuanze sisi wenyewe kabla wale tunawakataza kwanza huko huko. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, na wala simdhihirishie kwa kumwita au kwa kauli kama wanavyodhihirisha baadhi yenu kwa baadhi nyingine. An tahbata a'malukum, ili zisipomoke au zisije zikapomoka amali zenu. Wa antum la tashurun, na hali ya kuwa nyinyi hamjui. Kufanya hivyo huenda zikapomoka amali zenu njema. Wa antum la tashurun, na hali ya kuwa nyinyi hamjui kwamba hayo yanapomosha matendo yenu. Fa inna fi raf'i sawti wal jahri bil kalam fi hadaratihi, kunyanyua sauti na kudhihirisha maneno kwa nguvu katika hadhara yake, istighfafan, hiyo inaonekana ni dharau. Kad yuaddi ila al-kufri al-muhbit lil-amal, huenda kapelekea.
Kwenye ukafiri ambao unaharibu matendo mema. Qala Ibn Kathir rahimahullah, ruwiya anna Thabit bin Qais kana rafi'a sauti, imepokewa kwamba Thabit bin Qais yeye alikuwa na sauti ya juu sana, sauti yake ilikuwa kawaida iko juu sana, na anapozungumza na mwenziwe au anapozungumza na Mtume sauti inakuwa kali sana. Falamma nazalat al-aya, ilipoteremka aya hii, qala ana alladhi kuntu arfa'u sauti ala rasul, akasema mimi ndio nilikuwa nikiinua sana sauti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana min ahli an-nar, habita amali, mimi nitakuwa katika watu wa moto na yataharibika matendo yangu. Wajalasa fi ahlihi hazinan, akabakia nyumbani kwake akiwa na huzuni. Faftakadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anamtafuta, mbona simuoni Thabit bin Qais? Watu wakaenda kumtazama, fika wakamwambia Mtume anakutafuta na nini? Sema mimi nikiwa na Mtume sauti yangu inakuwa juu zaidi yake, kwa hiyo naona ni katika wale ambao matendo yenu yameharibika. Wale watu wakarudi kwa Mtume wakampa habari. Mtume akamwambia la, bal huwa min ahli aljanna, mbona yeye ni katika watu wa peponi. Habari hii ameitoa Ahmad bin Hanbal fi musnadihi, yeye ni katika watu wa peponi. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, atardha an taisha hamida, Mtume alimwambia, je, unaridhia kuishi ukiwa wasifika? Watuktalu shahida, na uwawe ukiwa shahidi. Watadkhulu aljanna, ukaingia peponi. Faqala, akasema Thabit bin Qais, raditu bibushra Allah wa rasuli, nimeridhia bishara ya Mtume na bishara ya Allah tabaraka wa taala. Wala arfa'u sauti abadan ala sauti rasulillah, sitoinua tena sauti yangu zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika ya wale ambao huzamisha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ndio wale ambao Allah amezisafisha nyoyo zao kwa ajili ya ucha Mungu. Innal ladhina yaghudduna aswatahum, hakika ya wale wanazozizamisha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu, hao ndio ambao amezisafisha Allah qulubahum, nyoyo zao, litaqwa, kwa ajili ya ucha Mungu. Ay akhlasa Allahu qulubahum litaqwa. Qala Ibn Kathir, ay akhlasaha litaqwa wa ja'alaha ahlan wa mahalla, akazifanya hasa nyoyo hizo ndizo sehemu halisi na stahiki ya kucha Mungu. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana msamaha mkubwa na wana malipo makubwa fil akhirah. Waislamu ziliposhuka aya hizi walikuwa wamejifunza adabu zaidi ya mara waliokuwa walikuwa watulivu sana wanapokuwa kwenye madaris ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapokuwepo basi walikuwa ni watulivu, maana kila mmoja alikuwa anaogopa kuteleza asijakawa ameingia katika aya hizi, unaona, bali walikuwa na shauku ya kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, kwamba ninapotulia mbele ya Mtume, sauti yangu inapokuwa chini mbele ya Mtume napata msamaha na malipo. Watu walikuwa wakivuna mathawabu. Lahum maghfira, Allah anasema wana msamaha hao wa akhira, wa ajrun adhim, na vile vile wana malipo makubwa, wana ujira mkubwa, fi jannati naim, katika pepo zenye neema kubwa.
Innal ladhina yunadunaka min warai hujurat, hakika wale wanakuita kupitia nyuma ya nyumba. Hakika ya wale ambao yunadunaka, wanakuita min warai hujurati, kupitia nyuma ya nyumba. Tumesema kwamba aya hii iliteremka kwa wale watu wa majangwani, wale Waarabu wa majangwani ambao adabu kidogo zilikuwa hazijastakiri kwenye nafsi zao, walikuwa bado ni watu wa shamba shamba fulani. Umekuja wakati wa kailula, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani mwake, ya Muhammad, ya Muhammad, watoka zao huko hawana hata heshima, ya Muhammad. Kwa hiyo wakawa wanaita kama wanavyoitana wao wenyewe kwa wenyewe, ya Muhammad, ya Muhammad, ukhruj ilaina, ewe Muhammad toka ili tuzungumze. Allah ndipo aliposhusha maneno haya, innal ladhina yunadunaka min warai hujurat, hakika ya wale ambao wanakuita kupitia nyuma ya nyumba, aktharuhum la ya'lamun, wengi wao si wenye kujua, wengi wao majahili hao. Allah amewachukua udhuru, majahili hao. Unaona? Na Allah tabaraka wa taala ukiangalia katika siyaki ya tabiri hapa ilivyo, imekuja kwa kinaya, imekuja kwa kinaya, min warai hujurat. Unaona, anakusudia kwamba wanakuita ukiwa kule ndani wewe, lakini anasema min warai hujurat, kuchunga adabu zaidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aktharuhum la ya'lamun, wengi wao ni majahili wasiojua, hawajui wengi wao. Walau annahum sabaru, na lau wao wangelisubiri, hatta takhruja ilaihim, mpaka uwatokee, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora sana kwao. Wallahu ghafurur rahim, na Allah yeye msamehevu mno na ni mrehemevu. Hii iliwafundisha masahaba kwamba kutokwenda wakati wowote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama umepata jambo la kwenda, basi kwenda kwa heshima, usubiri Mtume atamka tu, atakwenda swali, atatoka. Wewe enda je, kama ateremshwa wahi huko aleta vurugu, au je kama yeye yuko na utulivu na wake zake huko vurugu sana. Lakini haya pia ni heshima tunafundishwa sisi, tunafundishwa sisi kwa viongozi wetu, nasi pia. Leo waweza usitembelewe wewe wakati ule wa nini, lakini ikawa kila saa simu zimeingia, ukiacha hii imeingia hii, ukiacha hii jezi ikaingia kwenye hukumu hizo. Unaona, hiyo kuna dharura basi, lakini hapo kailula, mtu kailula, wasema nilikuwa nimekupigia simu nitakusalimia tu. Haya, wa salamu, dakika kidogo nyingine tena. Kuna nyakati ambazo tumezisoma katika surati Nur, nyakati tatu zile watu hawana ruhusa kutembeleana. Unaona, nyakati tatu zile, na inapoamua kutembeleana, maana yake ikiwa kuna udhuru, hiyo ni udhuru, haina tatizo. Uweza ukatembea, kutembelea mtu, unaweza ukapiga simu, lakini kuna nyakati hizo lazima watu wawe na adabu nazo, na Allah tabaraka wa taala aliwawekea adabu sana, kwa sababu mingi iliyokuwa ikiingia mibedui ile ilikuwa haijui ustaarabu. Ustaarabu mara nyingi unakuwa mijini. Watu mijini wengi wamekuwa na ustaarabu kwa sababu wametamaddunika, wameingiliana na wengi hao wa huku hao wa huku, wamejifunza mambo mengi. Lakini watu ambao wanatoka sehemu moja kijijini, basi culture yao inaweza ikawa ni kali, culture yao inaweza ikawa ni nzito, lakini wao wanaona ni kawaida. Naweza kuona kawaida.
Kuna culture ya watu, heri umshike matako ni hana tabu kuliko kumshika kichwa. Watu culture hiyo wanayo, haswa watu wa magharibi, Afrika Magharibi, ukimshika kichwa wewe yaani umemkosea adabu sana, afadhali umpige kwenye matako. Vipi bwana, hapo ataeleza ataona kawaida kuliko kumshika kichwa. Ni culture hizo. Sasa ukijikuta jitu katoka hivi hivi kabisa huko alikuishi na watu wa mijini watu nini, inaweza ikawa culture mbaya zaidi. Na ndio haya mengi yaliyokuwa yakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya Muhammad, kharaj ilaina, kharaj ilaina. Sasa wewe maja kweli kweli, unaanza kupiga kelele huko sokoni, maja maja, mpaka kufika nyumbani kelele, watu wote wakasikia kelele zake hizo. Kwa hiyo Allah akaingilia kati jambo hili, akawafundisha adabu wao na akafundisha adabu Waislamu wengine. Tuwe tunachunga adabu kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini na kwa viongozi wetu pia. Umeelewana? Walau annahum sabaru, na lau wangelisubiri hao, hata takhruja ilaihim, mpaka utoke kwa wao, lakana khairan lahum, jambo hilo lingelikuwa bora sana kwao. Wallahu ghafurur rahim, Allah yeye ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Maana yake kana kwamba Allah anawaambia mtakeni msamaha Allah tabaraka wa taala kwa kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aya imetabayani na imekomeka na ghufrani wa rahma. Maana yake kuinua sauti kwa Mtume, kumuita kwa jina lake hilo, kupiga kelele, yote ni kumkosea adabu. Mtakeni msamaha Allah tabaraka wa taala, wallahu ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha jaakum fasiqun binaba'in, atakapowajieni mtu muovu, mtu fasiki kwa habari yoyote, fatabayanu, imekuja katika kiraa fatathabatu, anapowajieni mtu ambaye ni fasiki na habari yoyote, fatabayanu, basi ithibitisheni hiyo habari, ithibitisheni hiyo habari, msiichukulie tu moja kwa moja kwamba imesemwa imesemwa mkawa mwahukumu jambo hilo. Allah hapendi hivyo, anataka watu wathibitishe kwanza. Je, aliyosema huyu bwana ana maneno mengi mengi sana, hebu ifuatilieni habari ni ya kweli. Imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Al-Walid ibn Uqba ila Al-Harith ibn Dirar liyaqbidha ma kana indahu min az-zakati allati jama'aha min qaumihi. Yasemekana Mtume alimtuma Walid ibn Uqba ende kwa Harith ibn Dirar ili akachukue zile zaka alizozikusanya kutoka kwa watu wake. Alipofika Walid akawahutubia watu wale, akaogopa, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akasema, innahum qad irtaddu wa mana'u zaka, Mtume, mimi nimeenda, lakini Harith bin Dirar na watu wake wote wamertadi, wametoka kwenye Uislamu na wamekataa kutoa zaka. Fahamma ba'dhu sahaba bilkhuruji ilayhim, baadhi ya sahaba wakakusudia waende wakapambane nao. Faanzala Allah, Allah tabaraka wa taala akateremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun, yenye ambao mmeamini, anapowajia fasiki binabai, na habari ya aina yoyote, fatabayanu, ithibitisheni, ibainini hiyo habari kwanza, ni ya haki, ni ya kweli au ya uongo. Tumeelewana? Sio habari ikija tu hapo hapo walipuka waichukulia poa. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema aya hii inamuhusu kila mtu, Ukiangalia imekuja kwa nakira fi siyaqi sharti, in ja'akum fasiqun. Fasiqun ni kalima nakira ambayo imetanguliwa na sharti in jaa, atakapowajieni fasiqun, fasiki wa aina yoyote. Tumeelewana eh? Maana yake aya hii haifungamani moja kwa moja na kile kisa cha kwamba Al-Walid bin Uqba ndio yeye inamhusu ndio alozungumziwa hapa. Hii habari ni shamil kwa mtu yoyote ambaye si mwadilifu, si mkweli, anapowaleteeni habari ithibitisheni kwanza habari ile. Msipofanya hivyo, mweza ukaleta maangamizi kwenye jamii, na tuwaona watu wengi wanahukumu bila kuchukulia udhibiti wa habari, matokeo yake wanaharibu sana. Angalia mwisho, Allah analeta jawabu sharti, fatabayanu an tusibu qauman bijahala, huenda mkawasibu watu kwa kukosa elimu, huenda mkawasibu watu na jambo bijahala, kwa kutojua. Umekuja hapa fulani amefanya hivi na hivi na hivi, kweli fulani kweli, ukachukua hukumu, ukaenda kuchukulia askari nini, ukampeleka ndani, huyu kafanya hivi na hivi, umeambiwa. Haya, kumbe akakaa ndani siku ya kwanza, siku ya pili, presha juu, sukari juu, mara kafa huko huko. Lakini umemchukulia jambo tu mtu ambalo wala si la kweli, baadaye haijajulikana si kweli, lakini ushakufa. Kuna mtandao mmoja nilisoma katika nchi hizi za Ulaya, kuna bwana mmoja alifungwa karibia miaka 60 au 40 kiasi hicho. Alikaa jela miaka karibia 40 mpaka miaka 40 imekwisha, hajagundulika kwamba lile kosa alilofungwa sio la kweli. Lile kosa lilompeleka jela ilikuja kugundulika baadaye kwamba sio kweli, na kashakaa ndani miaka karibia 40. Sasa mambo mangapi yule bwana yamemvunjikia kwa sababu ya ile urongo? Yule aliyosababisha jambo lile, yule ana dhima gani kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo maelekezo ya Allah yanatuelekeza ili tuwe na uhakika kwenye jambo ambalo tunalifanya. Usiletewe jambo tu ukakurupuka, hata kama limekuudhi vipi, lifuatilie kwanza upate uhakika wake, ili usije ukaingiza mtu kwenye janga alafu ikawa ni dhima kwa wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anasema anapowajia nyinyi fasiki. Fasiki ni yule mtu ambaye kharaja an taa, ambaye yuko kwenye taa, si mkweli, si mwadilifu, jitu la porojo porojo, saa yote ila za urongo tu. Mtu akiwaletea habari zichunguzeni kwanza, antusibu qauman bijahala, msije mkawapatisha watu madhara bijahala, kwa sababu ya kutojua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaja pambaukiwa ni wenye kujuta kwa yale ambayo mmeyafanya. Maana mtakuja juta baadaye, lakini mshayafanya, mshamdhuru mtu. Sasa mwajuta, hata mkijuta huwezi kufanya tena, mshamdhuru. Fatusbihu, mkapambaukiwa ala ma fa'altum nadimin, mkiyajutia yale ambayo mmeyafanya. Wa'lamu anna fikum rasulallah, eleweni ya kwamba yupo kwenu mtume wa Allah, mnaye nyinyi mtume wa Allah. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau atawatiini katika kila au katika mambo mengi, lau atawatiini na kuwasikizeni, la anittum, mtaingia katika uzito na shida. Kama kila kitu kinachokupeleka kwenye rai anatii tu mtume mkifanye kila kitu anatii tu, mtaingia kwenye uzito na shida.
Unaona? Maana yake kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wepesi kwa nyinyi. Kwa hiyo yale ambayo mna shauri nini yanaendana na maelekezo ya Allah na wepesi wa Allah na utaka kwa umma wake, lakini sio kila anamshauri basi akawatii Mtume. Lau yuti'ukum fi kathiri min al-amri, lau angeliwatii nyinyi katika kila au katika mambo mengi, la anitu, mngeingia kwenye shida na matatizo. Walakin Allah hababa ilaykum al-iman, lakini Allah amewapendezesheni imani, wazayyanahu, na akaipamba imani, fi qulubikum, ndani ya nyoyo zenu, wakaraha ilaykum al-kufra, akawakirihisheni akawafanyeni muichukie ukafiri, walfusuka, na ufasiki, walisyana, na maasiya. Hapa pana mukabala, watu wa balagha wanasema baina walakin Allah hababa ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, mpaka hapa wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuka wal-isyan. Upande wa kwanza amewapendezesheni kuipenda imani na akawapambia imani katika nyoyo zenu, nyoyo zenu zikawa zinapendeza pale inapokuwa imani ndani yake. Lakini upande wa pili yeye Allah wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuka wal-isyan, akaichukiza kwa nyinyi ukafiri, fuska na maasi. Imekuja kwa daraja vile vile, ametanguliza al-kufru ala al-fusuq wal-isyan, kwa sababu ukafiri ndio dhambi kubwa katika hizi hapa zilizotajwa, alafu fuska, alafu maasi. Ulaika humur rashiduna, hao ndio waongofu, hao ndio waongofu. Fadla min Allahi wa ni'ma, hali ya kuwa ni fadla yoyote kutoka kwa Allah na